Hi guys, remember this is Eni Mpole and this is Eni Mpole Show. Remember the show ambayo inaleta watu pamoja manzee. Na hapa leo tuko na vijana ndani ya show manzee, watakuwa wanatuambia shida yao ni gani manzee. Na leo kwa hii show yetu tuko na patanisho manzee. Patanisho mnaijua ni gani? Ya kuleta watu wamekosana pamoja. Na leo tuko na vijana ndani ya show manzee, na kama huja subscribe na ngoja nini? Consider subscribing, sharing, liking and commenting as we continue manzee. Na hapa ndani ya show, wacha tuone mambo yao ikaje. Ndugu yangu mambo.
Fresh kabisa kaka.
Waitwa nani kaka?
Naitwa Naibreti Z254 comedian.
Yes, asalamu alaikum.
Alaikum assalam wa barakatuh ala.
Karibu sana kwa show.
Asante.
Yes, sasa mamangu, mambo dadangu.
Poa sana.
Ukaje?
Niko fiti.
Waitwa nani jina lako kamili jamani?
Naitwa Lucy Official.
Unaitwa Lucy Official.
Yeah.
Karibu ndani ya show.
Thank you.
Remember ndugu yangu na dadangu, hii ni show ambayo inaleta watu wenye wamekosana pamoja na show yenu ni kali sana leo. Nataka mniambie kwa nini mmeniita nikuje kwa hii show siku ya leo. So ndugu yangu, ndaanza na wewe ama ndaanza na dadangu?
Unaweza ukaanza na mtu yoyote tu unayeona kuanza naye.
So unaweza nieleza mbona ama ni kitu gani kilichofanya mkakosana nyinyi wawili?
Upande wangu.
Upande wako ya.
Sasa alikuwa anakula sana. Anakula sana.
Anakula sana.
Eh. Mimi naenda kazi nikirudi unga umeisha.
Kwani kukula sana inafanya mnakosana? Wewe ndio unamfukuza?
Kitu usichojua kutafuta unaharibu tu. Hauwezi ukaharibu. Eh.
Wacha niangalie upande huu mwingine wa studio tuone kwani ni kukula tu kwani ndiye alifanya mkakosana ama kuna kitu kingine. Dadangu mambo.
Poa.
Ni kitu gani haswa kilifanya mkatengana baina yako na ndugu yangu na Ibri hapa?
Okay, mi naweza sema hivi. Yeye alikuwa anapenda sana kupima food kwa nyumba. As in akibaisha unga, anakupimia anasema nisikuje imeshuka, nikuje kama bado iko hapo. Okay, akibaisha kitu kama sukari nini, anashinda anapima kila kitu. So mi nilichoka na yeye.
So in short ya kwamba huyu anakupimia unga mpaka anaweka, kuna mwingine anawekanga kidole ya kushoto.
Yeah, alikuwa anaingiza hiyo kidole hivyo ananiambia nikikuja nisikuje imepita hapo. So mi niliboeka tu na nikajiambia siwezi stay na yeye.
Na sasa kuweka hiyo nini? Kwani kuweka tu kidole ilifanya ukatoka kwa hiyo boma? Kwani huko unashiba jamani?
In fact sio peke yake, alikuwa anapima vitu mingi of which siwezi explain for now. Yeah.
Oh, ni vitu mingi. Hizo vingine ni gani kama apart from kuweka kidole kwa unga?
I think unaelewa tu mambo na ndoa. Yeah.
Kama nini? Unachokuelewa, tunaelewa vitu mingi sana lakini sasa kuachana naye hatuelewi pale vizuri jamani, unless ukatueleze kinakaubaka ilikuwaje.
As in hata ukipika food, anataka upike hiyo kidogo na ikifika time ya kukula, usikule mingi, ukule kadogo. So nitakula aje kadogo na niko na njaa?
Oh, so anapata kuta kupika chakula pia anakupimia.
Yeah, hataki nikule nishibe, anataka nikule kidogo. So kwangu niliona ni very difficult.
Eh, ndugu yangu, hii yako ni kali. Hii yako ni kali ndugu yangu. Unasema unga ulikuwa unapima kwa nyumba. Unaweka kidole.
Hapana, hiyo ni uongo. Kitu cha kushangaza ajabu, kitu ambacho kilimfanya mimi nikakuwa mkali hivyo. Yaani mimi natoka naenda kazi. Unga kilo 2 nikija jioni haupo, sijui alikuwa anaingiza nani kwa nyumba, mimi sijui. Nikamwambia hapana.
Unga kilo?
Kilo 2 umeisha. Sasa nikasema Umeisha.
Unga imeisha. Kwa siku moja.
Sema hapana, bora nikae maisha yangu. Yeah.
Na pale mtu akipika chakula na mama pia unapimia kwa meza asikule.
Kwa sababu ile amekula mchana, nashangaa ni mingi sana ama alipatiana unga, aseme ukweli. Sasa sijui alikuwa anakula na nani hapo kwa nyumba.
Hey, dadangu Lucy, ati unga 2 kg unakula once kwa masaa.
Lakini kumbuka si yuko peke yangu, pia niko na watoto wake watano.
Watoto ni watano?
Yeah, watoto ni watano. Yeah, so lazima ingeisha.
2 kg ishe.
Yeah.
Watoto watano ndugu yangu, na unasema ya kwamba unga 2 kg.
Lakini hakusema mambo ya watoto. Nikimuuliza alikuwa ananyamaza tu. Kwa nini asijibu kama ni watoto basi?
Oh, so hakuwa anakuambia watoto ndio wamekula, nini amekula peke yako?
Lakini hata watoto ni wachanga bado, watoto wadogo, watoto wadogo hawali sana. Unga kilo 2 hauwezi ukaisha tu mara moja hivi.
Ama labda usiku kulikuwa na wageni wanakuja wa ushirika.
Hamna, hapana. Ilikuwa tu mimi na watoto. Yeah.
So ndio hao ndio mnasherehekea.
Sasa kama unasikia hivyo watoto wako wakikula, hiyo life tungeendelea kuishi hivyo kweli?
Na sasa ndugu yangu ndio umeleta show ndio hii hapa saa hizi. Unaona ya kwamba unaona ukirudiana na Lucy ama unaona aje?
Kwanza kama amepunguza kula. Mimi naweza nikarudiana naye kama amepunguza kula, mimi nitarudiana naye hata sasa hivi. Bora kama amepunguza kula.
Na sasa ndugu yangu, unajua wewe sasa hivi mnafanya hivi mkiwa hivi kwa ndoa. Unajua mnaumiza watoto, hamjiumizi nyinyi, mnaumiza watoto jamani.
Lakini watoto wapo vizuri.
So unasema ya kwamba akipunguza
Akipunguza kula aje. Yeah, akikuja tu kama amepunguza kula haina shida. Haina noma msee.
Sasa Lucy huku.
Lakini mimi siko ubaya, mimi siwezi punguza kula juu hivyo ndo mimi hukula. Siwezi punguza walai. Yeah.
So huwezi ukapunguza?
Siwezi punguza, mimi hukula hivyo na si tunakula sana. Hiyo ndo size yenye mimi hukula. Yeah.
Ndio unakulanga. Ati hiyo ni kuonja tu man. Sawa.
Mwanamke anakula hivyo. Akuja atafute basi mimi nikae mimi nikule hivyo. Aona atafila aje mimi nikifanya hivyo.
Lakini mwanaume kazi yake ni kutafuta man.
Lakini kutafuta kuharibu au kutunza.
Tunajua ni kutunza, lakini mwanaume ni kutafuta man.
Lakini arudi akiwa tayari kutafuta ama awe tayari kupunguza. Hivyo vitu viwili tu.
So atajua kutafuta, si ndio?
Hiyo tu.
Na wewe anaibu ukikaa naye hata ukamfungulia biashara pale ya kutafuta pia atafute pale kitu, hata akikula hana shida. Kuna shida pale kweli?
Sasa unasikia mtu anakula sana. Biashara itakaa siku ngapi? Anakula sana. Kukula ukiweka kwa biashara kukula sitaanguka siku yenyewe. Kama anapunguza afunguliwe biashara.
So apungue biashara, si ndio?
Apunguze kula afunguliwe biashara.
Sawa, wewe unauliza ati upunguze hapo kukula. Kukula 2 kg. So leo ukule 1 kg.
Naweza punguza kidogo. Yeah, kama ni kidogo naweza punguza.
Naweza punguza hapo kidogo, si ndio?
Yeah.
Tupunguze tu kidogo pale, turudiane ndio watoto wakue poa, si ndio? Ama niaje na Abri?
Hapo iko sawa.
Amesema nimepunguza na quarter. Na At least kama alikuwa anakula 2 kg, leo anakula at least 1 kg.
A quarter.
Ako sawa.
Sawa, wewe kuja na ukilala njaa usinilaumu. Wewe rudi tu.
Ndio.
Yeah, bora tutafute tukule tulee watoto.
Si ndio?
Yeah, hiyo haina shida.
Kitu muhimu si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Yeah. So Lucy, mambo iko sawa. I hope so. Mazee, nataka muambiane maneno mazuri matamu ya mwisho mazee tukimaliza issue yetu mazee. Maneno matamu matamu ya mwisho. Mambo imekuwa shwari, imerudiana. Bora tukipunguza kukula, mambo iko sawa. Mambo iko shega. So maneno matamu ya mwisho, ndugu yangu.
Mimi najua ilikuwa nampenda kwa sababu yeye ndo mke wangu wa kwanza. Na bado nampenda. Na hilo tatizo tumeshatatua, umeshasaidia, liko sawa. Kwa nashukuru pia kwa wewe pia. Kwa ni vyema sana. Na kama amekubaliana na hivyo arudi, haina shida, haina noma isa.
Arudi, hakuna shida, si ndio?
Yeah.
Karibu sana, asante sana, nimeshukuru sana na Ibri. Wacha tuone bibi yako atuambie maneno matamu matamu ya mwisho. Naam, maneno matamu ya mwisho.
Okay, hata pia mimi nampenda sana.
Napenda kama nini?
Nampenda kama kanyama hivi.
Kama kanyama hivi.
Yeah.
Kanyama.
Yeah. So pia nafurahia sana tukirudiana. Yeah, so hiyo kukula peke yake nitapunguza.
Utapunguza, si ndio?
Yeah.
Nifurahi sana basi kuwa na nyinyi kwa show manze. Na hii show manze nitakuwa nafuatilia mambo yenu mdogo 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 mdogo. Tujue mambo inaendaje. Au sio manze? Nimefurahi kuwa kwa show manze na Ibri manze. Mambo yamekuwa shega. Muendelee na ndoa yenu vyema manze. Rudiane manze, mkipaki hapa iko sawa manze. Sio ni mambo yameenda vizuri manze, mkiona mambo yameenda vizuri manze, hapo hapo ni mambo iko manze. Bye bye. Tukutane wakati mwingine man.